Kwenye market research, kwenye business plan, tunaangalia kwenye siku hizi tunatengeneza, kuna kitu kinaitwa business model canvas. Hiyo ndio model ambayo inatumika sana duniani hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, ili usiwe na wakati mgumu wa kuanzisha biashara. Lakini pia ninafundisha business growth. Kwa hiyo ziko model mbalimbali. Tunawaangalia wanawake, ulianzisha biashara leo, hii biashara yako imeenda mpaka wapi? Kwa nini imekwama? Nini kifanyike uweze kuikwamua? Kwa hiyo kwenye ile business growth model, ile graph yetu inatuambia from the initial stage, wakati wa introduction, unapo introduce biashara yako, vitu gani umeviconsider, vitu gani umeviangalia, then biashara yetu inaanza ku catch up, ina grow. Inapo grow, kuna changamoto gani utakutana nazo, nini utafanya. Kwa hiyo wenzetu wamefanya tafiti huko duniani. Kwa hiyo tunapofundishana tunakupa wewe mwenyewe kujifanyia self assessment, uko wapi? Then kuna mahali biashara inafikia mahali panaitwa maturity. Yani sasa hapo unasema unavuna tu maokoto, sema maokoto. Hapo sasa ndio the most dangerous place. Ingawa hapa tunapoanza kupiki growth ndio biashara pia nyingi zinakufa. Kwa hiyo pale kwenye maturity, then it goes to another stage. It's either you innovate and you grow au una decline. Ndio maana unakuta kuna biashara imefanya vizuri sana, kila mtu anaisifia, but over sudden mnashangaa ile biashara imecrash. Unauliza kwa nini biashara imecrash? Lakini nazungumzia vitu gani vimefanyika, nini ufanye, don't relax. Lakini pia tunafundisha marketing, digital marketing, e-market na kadhalika. Sasa hivi wanawake wenzangu, biashara ni mtandaoni, sio tena za kuzunguka na bia kwenye maofisi ya watu na nini na nini, mtandaoni. Namna gani unaweza ukajifanyia promotion, namna gani unaweza ukajitangaza na biashara yako ikawa biashara ya kila mtu kuitafuta. Lakini ameniambia ni mtu wa quality controls. Bila quality hakuna kitu tutaachieve, wanawake wenzangu. Kile unachokitengeneza kina consistency. Pilipili hii uliotupa leo inayoitwa Siriel, kesho nikila ina ladha ile ile ya jana na juzi, au leo pilipili hii ina ladha hii, kesho napiga chafya, kesho kutwa, tunatafuta consistency. Lakini tunatoa financial literacy. Unauelewa kiasi gani kuhusu matumizi ya fedha? Ni mambo muhimu sana katika biashara. Lakini vile vile tunaangalia pia wewe kama wewe umejipanga vipi kukuza mtaji wako. Tunategemea leo ukipewa milioni 1 ukafanya biashara, kesho tukute biashara yako imepanda. Tunaelewana kina mama? Lakini vile vile kwenye PhD yangu nimesoma au nimefanya tafiti katika maeneo ya matumizi ya mikopo. Tuna mikopo siku hizi kausha damu, sijui tuna nini. Kwa hiyo katika eneo hili nimesomea namna gani mwanamke unaweza kukopa ile pesa ikatimiza malengo ya mkopo wako, lakini vile vile ukagrow na kupata kitu kikubwa zaidi kuliko ulichokuwa nacho. Naomba kuwaambia tafiti mbalimbali mpaka sasa hivi zinaonyesha wanawake tukikopa, alisema daktari, badala ya kutoka hapa kwenda hapa, tunatoka hapa kwenda hapa. Badala ya kwenda mbele tunarudi wapi? Nyuma. Siku nyingine tutaambiana ni vitu gani huko duniani ambavyo wenzetu wameshafanyia utafiti na kuonyesha kwamba mikopo badala ya kumsaidia mwanamke kutoka kwenye umaskini, mingine inamfanya anakuwa maskini kuliko alivyokuwa. Jamani, naongea ukweli? Hao watafiti waongo wa kweli? Tutaambiana siku nyingine kwamba shida ni nini. Leo tunaongelea cross border business, lakini this is just an introduction. Kingine ambacho tunakiangalia katika kumsaidia mwanamke, mahusiano. Kwa hiyo tunasoma kwenye leadership na kadhalika. Nyinyi wenyewe mnaona uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyoenda, bado wanawake hatujafikisha hata 40%. Lakini tunatafuta 50 kwa, na nataka niwaambie wanawake 2030 Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi watapimwa na Umoja wa Mataifa kuangalia ni kwa namna gani wamefikisha malengo endelevu ya dunia, specific kwenye goal number 5, hii goal la kutafuta usawa wa kijinsia. Kama hatutagombea kwenye maudiwani, kama hatutagombea kwenye ubunge, hizo nafasi hazitakaa zifikiwe. Kwa hiyo viongozi wetu, na tuna rais wa kwanza mwanamke Tanzania ambaye atapimwa kupitia uchaguzi wa 2025, maana 2025 kwenda 30 hakuna uchaguzi hapa katikati. It's either we live or we die. Wanawake oye! Kwa hiyo wale mlioko kwenye chama mnanisikiliza, chama chochote ulicho nacho, lakini mimi ni mwana CCM. Kwa hiyo mimi naomba tu niweke wazi, lakini natoa ushauri kwa yoyote.
Tunaelewana, tuko kwenye 4R, kwa hiyo tusiogopane. Ukiwa unataka ushauri wa kitaalam nitakusaidia. Naongea hivi kwa nini? Tuna Rwanda inaongoza kwenye usawa wa kijinsia. Tanzania baada ya kuingia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumepiga hatua. Sasa hivi tuko mahali pazuri sana. Mama ameteua wanawake wengi sana, mpigeni makofi. Lakini fainali 2025. Fainali. Sasa twende kwenye mada zetu. Nimejaribu kujiintroduce na kutoa hapo hapo topic mbalimbali. AFTA, kwanza watu watataka kujua AFTA ni nini? Mmeiona kwenye ratiba. Sasa mnajiuliza AFTA. AFTA ni kirefu cha maneno yanasema African Continental Free Trade Area. African Continental Free Trade Area. Naomba sasa hapo nirudi kidogo darasani. Tunaelewana jamani eh? Haya. Wote tunakumbuka Daktari Samia Suluhu Hassan alipewa tuzo na alichaguliwa kuwa mwenyekiti na champion kwenye eneo la biashara au masoko huru Afrika. Wangapi mliona? Haya. Sasa tuna rais anayetambulikana na Afrika kwenye masuala ya masoko huru Afrika na amepewa tuzo na uchampion. Lazima sasa tujiulize hiyo nafasi inatusaidia nini sisi wanawake? Tuko pamoja ndugu zangu? Twende kwenye malengo. Malengo makuu nimeweka mimi manne. Nimejaribu kuyaminyaminya. Kwanza wanasema free trade area ambayo wanategemea angalau hiyo 90% kwamba wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda kufanya biashara Kenya, ukaenda kufanya Uganda, Rwanda, Burundi, kote Afrika nzima. Katika bara la Afrika katika nchi 55, 54 zilisaini mkataba huu. Tunaelewana ndugu zangu? Na sasa katika la pili ni kuangalia fursa za uwekezaji ambao tutaongea sana hapa. Tayari tumepata Dr. Pallangyo ameshatupa moja, kuweka kiwanda cha kuongeza mnyororo wa thamani wa zao la nazi. Mpigeni makofi Dr. Pallangyo. Nikamwambia mimi maandiko tu hayo nitawaandikia. Tutakaa tutatengeneza business plan. Kuna mtu aliuliza na nini, tutaichambua, tutaijadili, tutaitafutia wawekezaji, investors. Kwa sababu lazima tupate investors ili kuweka hicho kiwanda. Lakini amesema kuna ni Vietnam, eh? Yes, lakini pia Masunga anaweza akatutafutia fursa ya kwenda Vietnam, tukaenda kuona huo mnyororo wa thamani kutoka kwa sasa, ule mnyororo wa thamani kutoka lile nazi inapovunwa mpaka hakuna kitu kinatupwa. Sema hakuna kitu kinatupwa. Ni kitu kizuri sana. Lakini sasa inakuja pia kwenye somo langu la cross border trade, kwa sababu tunaweza tukatengeneza vitu hivi tukauza huko duniani, tukauza wapi? Lakini pia itahamasisha wanawake kulima sana na kupanda minazi, kwa sababu tayari soko limekuwa kubwa. Minazi mpaka uje uvune miaka mingapi jamani? Kwa hivyo vitu vyote tunataka kuvijadili, kwa sababu kadri inavyokuwa kiwanda kinahitaji raw materials. Kwa hiyo unapotengeneza business plan inakutaka lazima ujue utapata malighafi kutoka wapi, lakini katika mtiririko gani, kwa miaka mingapi.
Takwimu zinasemaje?
Usije ukaanzisha kiwanda leo, kiwanda kikapika ile growth, alafu ghafla nazi zimepotea.
Inasema 70% ya wanawake wanashindwa kwenda kufanya cross border trade sababu ya
Kwa hiyo lazima kitaalamu ukae ufanye tathmini, uangalie huu mnyororo huu, uanzie kule kwenye raw materials. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tutakaa tutaangalia kwa kiasi gani tunavuna nazi, kwa miaka mingapi, minazi mingapi pia.